Karibu katika mada ya leo ambapo tunaangalia mada muhimu sana kwa kina mama ambao wananyonyesha inayosema lini umwachishe mtoto wako kunyonya. Kunyonyesha ni zawadi kubwa ambayo mama humpa mtoto wake. Maziwa ya mama ni chakula bora chenye virutubisho vyote, kinga ya mwili na msaada wa ukuaji wa mtoto. Lakini kuna wakati mama anahitaji kujiuliza, je, ni lini mtoto wangu anapaswa kuachishwa kunyonya ili mama apate muda wa kupumzika, lakini pia apate kujiandaa na shughuli zingine au kujiandaa na uzazi unaokuja. Sasa leo nitakuelekeza mada hii kwa undani. Lini umwachishe mtoto wako kunyonya? Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia umri unaopendekezwa na wataalamu. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, yaani WHO na UNICEF, yaani shirika la watoto, wanapendekeza kuwa mtoto anapaswa kunyonyesha maziwa ya mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya kwanza bila hata kumpa maji, kwani mfumo wa chakula bado unakuwa haujakomaa kwa ajili ya kupokea vyakula vingine. Ndio maana ukimpa vyakula vingine anaweza akaanza kuharisha au akapata changamoto za mfumo wa chakula. Baada ya miezi 6, mama anapaswa kuanza kumwongezea vyakula vya nyongeza sambamba na maziwa ya mama. Yaani baada ya miezi 6 hapo ndipo utaanza kumpa uji taratibu pamoja na kumpa maziwa mpaka pale mfumo wake utakapokomaa vizuri. Ni vizuri ukaanza na gia ndogo alafu unaendelea, yaani unaanza na mchanganyiko ambao sio mwingi sana, baadaye unaendelea kumpa vitu vingine. Lakini hilo shirika la afya na UNICEF wanapendekeza kwamba mtoto anyonye angalau miaka 2 au zaidi kulingana na utashi wa mama na mtoto. Hivyo mtoto anapaswa kunyonya kwa kipindi takribani miaka 2. Hii ni kwa mujibu wa wataalamu na shirika la afya na mujibu wa UNICEF. Lakini kuna vitu ambavyo vinaweza vikachangia mtoto kuachishwa kunyonyesha mapema. Mfano kama mama ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia kama mama amepata ujauzito mwingine hapa katikati kabla hata miaka 2. Kwa hiyo anaweza kama changamoto zingine ambazo tutazielezea katika vipengele vingine. Lakini leo tuangalie ni lini umwachishe mtoto wako kunyonyesha. Sasa kitaalamu mtoto anapaswa kunyonya kwa kipindi cha miaka 2, lakini kuna ishara ambazo zinaweza kuonyesha hata kabla ya miaka 2 kutimia kwamba mtoto wako yuko tayari kuachishwa. Ishara hizi ni pamoja na mtoto anaweza kuonyesha dalili zifuatazo. Kwanza, anaweza kupendelea kula chakula kingine zaidi ya kunyonya. Mtoto anaweza akawa na mwaka 1.5, mara nyingi kuanzia hapo huwa wanapendelea sana kula vyakula vingine kuliko hata maziwa. Na hata kama usipompa maziwa basi anaweza asilalamike au asilie sana. Lakini pia mtoto anaweza kunywa kwa kikombe au kutumia kijiko. Hii ni ishara kwamba mtoto wako anaweza kujitegemea kutumia vyakula vingine peke yake. Lakini pia mtoto wako anaweza kulala usiku bila kuhitaji kunyonya mara kwa mara. Kama mtoto wako anaweza kulala usiku na haamki kunyonya au kulia kama ilivyo kawaida, basi ujue kwamba mtoto wako amekomaa na anaweza kujitegemea kula chakula. Anaonyesha uhuru na kupunguza hamu ya kunyonyesha. Kwa hiyo kwamba anaonyesha kwamba hahitaji nini kunyonya mara kwa mara. Hii ni ishara kwamba mfumo wake umekomaa na anaweza kujitegemea bila maziwa ya mama. Kwa hiyo kuna faida za kunyonyesha kwa muda mrefu. Kwanza, unapomnyonyesha mtoto kwa muda mrefu anapata faida zifuatazo. Unasaidia kuimarisha kinga ya mwili wa mtoto. Maziwa ya mama yana kinga, na watoto wanapozaliwa wanakuwa hawana kinga ya kutosha. Kwa hiyo kupitia maziwa ya mama mtoto anapata kinga ya mwili ya kutosha. Kwa hiyo nyonyesha mtoto wako ili apate zaidi kinga ya mwili ambayo itaweza kumlinda na magonjwa mbalimbali.
Lakini pia inahakikisha ukuaji bora wa akili na mwili. Kwa hiyo hii pia ni faida ambayo inaweza ikasaidia ukuaji wa mwili na akili. Lakini pia kumpa mtoto usalama wa kihisia na kuimarisha uhusiano na mama. Maziwa ni bond, inafanya biological bond between mama na mtoto. Kwa hiyo unapomnyonyesha inaongeza ile uhusiano wa kibiolojia, uhusiano wa karibu kati ya mama na mtoto. Kwa mama hupunguza hatari ya kupata saratani ya matiti na ovari. Kwa unapotoa maziwa ni husaidia kwa mama, husaidia kumkinga dhidi ya saratani ya matiti na saratani ya ovari. Changamoto zinazoweza kujitokeza. Kwanza, unapojaribu kumpa chakula mtoto anaweza akawa anakataa kula chakula kingine. Kwa hiyo ni moja changamoto. Lakini pia kulia na kuwa na hasira kwa sababu ya mabadiliko. Kwa hiyo ukimbadilisha ghafla tu anaweza akawa analia sana kwa sababu ya mabadiliko. Lakini pia mama kupata maumivu kwenye matiti kutokana na mtoto kupunguza kunyonya ghafla. Kwenye kipindi cha mwanzoni unapomwachisha mtoto kunyonya, mama anaweza kupata maumivu kwenye matiti. Ni hali ya kawaida, na hali hii inapotea taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda. Ukiona bado haipotei, basi cha kufanya ni tembelea kwa daktari, atakushauri nini cha kufanya. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kabisa, ni watu usiumie sana, inapotea taratibu. Ukimwonyesha mtoto kunyonya, maziwa yanaweza kawa yanauma na kuna muda mwingine yanaweza kawa yanatoa hata maziwa. Lakini pia shinikizo la kijamii au familia. Kuna wakati unaopitia hali hii, jamii inaweza ikakuona kama ni mtu ajabu, kwamba vipi, nini kimetokea, kwa nini umemwachisha mtoto mapema, kwa nini unauliza maswali kama hayo, umeona. Lakini pia ile baada ya kumwachisha mtoto matiti bado yanauma. Kwa hiyo kuna wakati kuna jamii ambapo inakuchukulia tofauti, wakati ni hali ya kawaida. Njia bora za kumwachisha mtoto kunyonya ni pamoja na punguza idadi ya kunyonya kidogo kidogo badala ya kuacha mara moja. Kwa hiyo, lakini pia toa chakula mbadala chenye virutubisho vingi kama uji, matunda, mboga na protini. Lakini pia shirikisha mlezi mwingine wakati wa kumpa mtoto chakula au kumbembeleza ili asitegemee mama peke yake. Kwa hiyo unaweza ukashirikisha dada wa kazi, baba akawa anampa, shangazi, mjomba akawa anampa chakula baada ya wewe kumpa peke yako. Hiyo inaweza ikasaidia, kwa sababu kama atampa shangazi, basi akitaka kunyonya anamwambia bana, mama ametoka kidogo, ameenda kumnunulia pipi, anakuja. Kwa analizika, anaendelea kula. Fanya mazungumzo laini na mtoto mkubwa zaidi ili aelewe mabadiliko. Kwa kama mtoto ni wa miaka 2, basi mwelekeze kwamba hii ina chacha saizi, hii ina pilipili. Kwa hiyo ukimwelekeza hivi kidogo anaelewa. Usimwachishe wakati wa magonjwa au kipindi cha msongo. Mfano, mtoto anaumwa au mna hamu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au mama ana shida kubwa. Kwa hiyo usimwachishe mtoto wakati anaumwa, usimwachishe kwa sababu hiyo. Mwachishe ikiwa kila kitu kipo sawa kabisa, ni kipo shwari, kama hakuna changamoto nyingine yoyote. Ushauri wa ziada kwa mama. Mama, kuwa mvumilivu, kwani mchakato huu unaweza kuchukua muda kidogo. Mchakato wa kumwachisha mtoto maziwa kabisa unaweza ukachukua mwezi mmoja mpaka miezi miwili mpaka akazoea kabisa. Usijisikie vibaya kulaumiwa, kila mtoto ana safari yake. Kwa hiyo usijisikie vibaya kulaumiwa kwa sababu kila mtoto ana safari yake. Tafuta msaada wa kitaalamu endapo unapata changamoto kubwa ya kiafya. Kumwachisha mtoto kunyonya ni safari ya upendo, uvumilivu na hatua za taratibu. Hakuna tarehe moja sahihi kwa kila mtoto, bali ni mchanganyiko wa ushauri wa kitaalamu na ishara za mtoto mwenyewe. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Nikutakia siku njema na Mungu akubariki.